KTN News, Kaskazini Mashariki.
Tukiwa bado maeneo hayo, licha ya kupambana na hali ngumu ya eneo la kaskazini mashariki ya Kenya, kuna baadhi ya wanafunzi ambao walijitahidi na kuzalisha matokeo bora katika sehemu hiyo. Huko Lafe katika kaunti ya Mandera, licha ya tishio la mashambulizi ya kigaidi, mwanafunzi bora wa kaunti alipatikana katika shule ya msingi ya Lafe baada ya mwanafunzi Abdisalam Hussein kupata alama 403 kwenye mtihani wa darasa la 8 KCPE. Furaha iliwajaa wanafunzi pamoja na walimu wao ambao waliofika katika shule hiyo kupokea matokeo mapema hii leo. Wazazi na wanafunzi hao pia walishindwa kuficha furaha zao katika safari hii ya elimu kwa watoto wao sehemu hii ya kaskazini mashariki. Baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema waliweza kuzungumza.
Bidii ya mtu ajengaye kichuguu ili tuweze kufaulu katika maisha. Na sasa bila shaka tumefaulu, tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye alinipatia maksi hii, alama hii sheshi. Pia ninawashukuru walimu wangu kwa jitihada waliotolewa, kwa jitihada walionitolea ili niweze kufua dafu katika masomoni. Nilizoa alama 403.
Nataka hiyo walimu warudishwe, hata kama ametoka Kisumu arudishwe mahali alitoka, na ule alitoka hapa aende vile vile pale. Ninarudishia ya kwamba mheshimiwa wetu ambaye alipromise watoto 5 ya kwanza ambaye wameleta namba mzuri atawalipia. Mungu amlinde.
We had 74 candidates who have done KCPE this year in November. And there were very many challenges. We had very few teachers. The TSC teachers in the school are 16. We have got 16 TSC employed teachers. And the enrollment of the school is 1,305.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia, lakini kwanza tupate